Tunakudondeshea story kutoka kwa Nyoshi El Saadat. So ujio wa Ally Choki mpya umekuwa ni gumzo kubwa sana kwa wale ambao wanafanya muziki wa dance na mashabiki wake wa muda mrefu, lakini hii kitu bana cha ajabu haijamshtua kabisa Nyoshi ambaye ni mwimbaji wa muziki wa dance. Pia tunafahamu kuhusiana na huyu mshikaji Rai Rai anasema kwamba ujio wa Ally Choki haumshtui chochote kile, umeona eh? Na wanafahamu kwamba yeye ndio rais wao, wamekuwa wamefanya makubwa zaidi kwenye muziki wa dance Tanzania. Amepiga story na E News Nyoshi.
Ujio wa unataka kuniambia kwamba ujio au kurudi mjini kwa Choki hakukushtui?
Mimi haiwezi kunishitua kwa sababu mimi najua kama ni Bogo, sijua nashitua watu wengi sana. Bogo imeamusha watu. Unaweza kujua hivi kila mtu na alikuwa na Ally Choki Mwanza. Tulipiga na bendera ya Kamanyola. Alinita president. Yeye ananitaka captain. Mimi namutaka pia captain. Ikangala mimi najitaka rais, yeye anamutaka makamo wangu. Hata kakuita ukamuita atasema kama mimi ni makamo wa rais. Alinita tulikuwa Mwanza pale Villa Park. Wakati napiga nikacha sasa vijana wangu wakaanza kuimba. Uko nasikia? Akanita akaambia president, kweli nimekukubali sana, umefanya vizuri sana. Hata na mimi niko narudi Dar es Salaam nachukua vijana.
Kwa hiyo Nyoshi anakukubali. I mean Choki anakukubali.
Salinita.
Kwa hiyo
Mtu atakuita na kueleza seme president, kweli umefanya vijana wameimprove, na mimi nikarudi Dar es Salaam na mimi nataka kurudisha benangu, utachukua tu vijana. Mimi nikamshauri nikasema Ally Choki, kwanza watu wakubwa nesha pita na wakati watakusumbua sana.
haushtuki kusikia Choki anarudi mjini?
Sio mimi nacha kwambia tashtuka vipi na japo tayari
Mwenye Dar es Salaam yake kasema nimejipanga narudi kwa
no, ile ni maoni yake na kujiamini yake.
lakini kama Nyoshi,
Anaongea iko sahihi kwa sababu yeye ni mwanamuziki mkubwa.
lakini wewe kama Nyoshi,
Wakati anaongea kama Dar es Salaam ni ya kwake, anaongea ni ya kwangu, wakati na mimi naweza kusema Dar es Salaam ni ya kwangu. Ile ni msemo wake, anaongea Dar es Salaam ni ya kwake. Lakini mimi naweza kusema vijana pia ni wa kwangu.
lakini haja,
Ukiachana na hiyo story, on to the next one ni kwamba Nyoshi El Saadat amezungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Ally Choki alisema video ya Muumini Mwinjuma ni video fulani hivi, yani kama miaka 10 iliyopita, ni idea kama kizamani zamani hivi na vitu fulani hivi ambavyo havijakaa sawa. But kwa upande wa Nyoshi anasema kwamba video iko sawa, iko poa. Director tu alifuata kile ambacho kimeimbwa kwenye wimbo, na nakumbuka kwamba huyo director ndiye ambaye alishoot video zake nyingi kwa gharama nafuu, lakini pia zilikuwa ni video kali. Kwa hiyo Ally Choki kama vile amepeanga hivi, so amepiga story na E News Nyoshi El Saadat.
Ndio maana si video jo nini?
yani video haina quality, Choki anasema
No, na mimi najua labda haiwezi kutushusha kwa sababu aliyemfanizia Muumini video ndio alinifanizia mimi.
ni kama vile inawashusha nyie kimwili. Nini kilitokea
Kwa sababu Muumini ndio alinipigia mimi simu, president nataka kula alikufanizia video ya Aziza. Unaona quality ya Aziza? Kwa sababu unamtaka, nikamtumia namba kijana na kijana nikompatia namba Muumini. Wakapigia jo, nasemaka unaweza kuwa hata na video ulifanya video hela kubwa, lakini mipangilio yako tu. Mimi kwangu naona ile video ya Muumini sio mbaya, ni nzuri, labda
kwenye maua? Mshikaji wangu, tunaambiwa hizo zilikuwa za zamani.
no, no.
Nyoshi, mbona wewe unapiga malocation makubwa mahoteli?
No, no, no. Hatuwezi kusema yeye anafanya maadili ya nyimbo yake kufulia.
Ndio maana ya kwamba kwa wakati huu msanii Nyoshi mwenyewe unasema hapo ulipo sasa hivi Nyoshi.
Kwa ukaona mimi nikatunga nyimbo kama ya Muumini, maadili kama ile ya Kiafrika. Sawa, ile maadili tafanya vile vile Kiafrika. Ye Muumini ametumia hiyo nyimbo, anaingia kama amefulia, ameonesha ufulia wake wa umaskini. Na ndio maana ametumia hiyo gisi amepanga video yake. Hajapanga vibaya na watu wengine wasimlaumu.
Kwa hiyo Choki anayemlaumu anakosea.
Unaona? Sio mbo, sijui, sijafuata kama Choki anamlaumu.
Amemlaumu, amekupitia hii news, anasema kwamba
Sijui hiyo sasa ni nani, labda ni nani hao wenyewe.
yeye anasema kwamba amekosea, video ameifanya yani kishamba sana.
No, mimi naweza kusema kama haja No, mimi kwangu nasema ilistahili kwa hiyo kwa mazingira ya enye inatungia hiyo nyimbo.
Ilistahili kuwa vile.
Kwa sababu kitu tunasema, unaona, usiende kutengeneze nyimbo, usiende kutengeneza nyimbo yako kusema unaimbia mapenzi ndani ya nyumba, unaenda kuweka kwenye maua. Uko nasikia? Ukatengeneza nyumba ya mtaa, Na lazima ufanye barabarani, ufanye mitani mitani. Kwa nini masingeli wanafanya manini uswahilini?
Ile nyimbo ya Muumini, turudi kule, iko sawa.
Ngoja niulize, ngoja, siwezi kukuuliza kwa sababu unaniuliza mimi, lakini nasema kwa nini singeli inafanya nyimbo zake kwenye uswazi uswahili? Kwa sababu inaenda na mazingira ya nini? Ya ile maadili ya singeli. Najua Muumini amefanya ile nyimbo nimefulia, hawezi kufanya kwenye nyumba ya kifahari.
Ngoma ya
Uongo.
kwa hiyo Choki alikosea kusema kwamba amefanya video ya kimaskini.
Hawezi kufanya nani? No, labda naweza kusema kosa nani Ally Choki hajachokea, labda hajaelewa nyimbo, lakini akaelewa nyimbo.
Sema ameisikiliza mwanzo mwisho, anaona kwanza kwa nyimbo ambayo ameimba wakati huu mkongwe kama yule hakupata.
No, sasa hiyo ni maoni, kila mtu ana maoni yake, wala siwezi kumlaumu Ally Choki kwa sababu ni maoni yake, siwezi kukulaumu wewe kwa sababu ni maoni yake.
Lakini kwa wewe unaona kwamba Muumini, lakini wewe unaona Muumini kafanya vizuri.
Mimi naona kafanzu kwa sababu ni mazingira ya umaskini, aliimbia kufulia ni umaskini au quality.
Quality iko vizuri.
Ninaona quality ya screen yenyewe naona iko sawa, sijue kama kuna nini, inaonekana vizuri. Sio anasema amefanizia. Mara nyingi nyimbo nyingi ukafanyia mazingira ya Uswahilini watu wanasema aina, lakini ukafaniza mazingira ya kiufahari watu wanaona kama unafanizia ni vizuri. Hata video yako tukaingia tufenzie nyumbani kwangu itatoka vizuri sana, kwa sababu kuna mapambo, lakini sisi tunafanizia hapa nje itatoka ya kawaida. Ongelea maoni yangu kwa sababu mimi najua maana ya video ni nini. Ndio maana
Inawezekana Choki hajui maana ya video.
anajua maana ya video, lakini kitu kimemtia mashaka ni wenyewe wanatukana na nyimbo haina message.
Kitu gani kimemtia mashaka kwa Muumini?
Mtu naye anasema wewe hivi, mimi nalifuata kidogo, sikufuata kwenye grupe, na leo anaongea hivi asema yule aneshaisha na kipya, na ule naye anasema wewe kama ulienda kukaa kule Mwanza, maana hao sasa ugomvi wao ni
Wewe umeuchukuliaje ukiwa kama president, lakini pia una ni sawa
ushindani wa muziki. Ile jo kiki ni sawa. Sasa kila mtu atataka sasa waone Ally Choki amemtukana mwenzake, tunasubiri sasa tuone. Unaona kama nani Ally Choki atajizolea sana nani tuseme views nyingi akatengeneza video, maana kila mtu atapenda sasa asikie ile muziki yake kwa sababu alimtukana mwenzake, gisi mnavyoongea, sio mimi. Asio alimtukana, ali nani alifanya nini hiyo mnasema kani?
alivyotoa maoni yake kuhusu video.
Alitoa maoni yake.
Lakini wewe huoni tatizo kwenye video ya Muumini?
Mimi sione kwa hiyo sasa hiyo wakati mimi sione tatizo kwa ile mazingira aliimbia ya kufuliaji na jo video inapasha kwa vile.
Huoni tatizo kwenye video ya Muumini?
Aweze kuimba amefulia, anaenda kufanya kwenye nyumba ya kifahari.